Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. وقال صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما. Amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wa kituo chetu cha Radio Nur FM pamoja na hadhirina ummahati almuslimat, kina mama wapendwa, kina mama wazuri, walinzi na watetezi wa kitabu Allah wa sunnatihi, watetezi wa Qur'ani na watetezi wa sunna ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na vijana wetu wana madrasa wa madrasa yetu hii. Kwa hakika muda wetu huu tutakuwa tuna mazungumzo maalum katika siku maalum kwa wahudhuriaji maalum katika msikiti maalum na mzungumzaji maalum. Mada yetu maalum ina unwani isemayo nafasi ya mwanamke kuingiza furaha katika maisha ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke kuingiza furaha katika maisha ya mwanamke. Wadhifatul mar'ati liudkhilati farahatan ila hayati almar'a. Wadhifatul mar'ati liudkhilati farahatan ila hayati almar'a. Hadhihi unwan fi mudatu qasir fi makani hadha. Haya yatakuwa mazungumzo yetu maalum kwa muda huu, na yatakuwa ni uchokozi, yatakuwa ni ukumbusho, lakini tuliohudhuria wote tunatakiwa tushiriki kuangalia haya yasemwayo, tuyafuatilie hatua kwa hatua, halafu tuwe mashuhuda wote kwamba je, huo ndio uhalisia? Mwisho kabisa, nini cha kufanya kuelekea Kwenye mabadiliko maalum, kwenye mabadiliko sahihi. Kwenye mukadima wetu tumemchagua mwanamke mwema. Tumeanza kumzungumza yeye mwanamke mwema aliyetajwa katika surati Ali Imran, na huyu ni mamake Maryam, ni mamake Maryam ambaye akiitwa Asia, mke wa mzee Imrani, ambaye hadithi yao inazungumzwa kwa ufupi kama aya 5-7 katika surati Ali Imran, kuanzia aya 35 hadi aya 40. Inaendelea mbele, lakini tumechukua hayo mazungumzo mafupi na hatutayasoma yote, hatutasoma aya zote ili tuende vizuri na muda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qalat imra'atu Imrana, kumbuka e Muhammadi na uwakumbushe Waislamu zama aliposema mke wa Imran ambaye ndio huyo Bi Asia. Katika Qur'ani kuna Asia aliyetajwa dhahiri, lakini kuna Asia aliyefichwa. Asia aliyetajwa dhahiri ni mke wa Firaun, na Asia aliyefichwa ni mke wa Imrani. Kwa hiyo huyu mke wa Imrani ambaye ni Asia, yeye ana maneno anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amuingizie furaha katika nafsi yake, amuingizie furaha katika mwili wake, amuingizie furaha katika maisha yake. Wa idh qalat imratu Imran, kumbuka ya Muhammad na wakumbushe Waislamu aliposema mke wa Imran, anasemaje? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, e Mola wangu, naweka nadhiri mimi hiki kinachotukutika tumboni kwangu, yani ana ujauzito, muharraran, yani ambao ujauzito uliochangamka, naweka nadhiri kilichoko tumboni mwangu, fatakabbal minni, naomba unikubalie hayo ninayo yakusudia. Mama Asia alikusudia akizaa mtoto wa kiume awe maalim, awe shekhe, awe mtumishi wa dini, awe nabii, awe imamu. Falamma wada'ataha, Mwenyezi Mungu anaeleza sasa matokeo. Falamma wada'ataha, pindi alipojifungua, wada'ataha untha, akatahamaki, amezaa binti, amezaa mtoto wa kike. Mashallah, tabarakallah. Katika Uislamu mtoto ni mtoto, ni mwema, awe wa kike ni mwema, awe wa kiume ni mwema, katika mtazamo wa Kiislamu. Falamma wada'ataha, pindi alipojifungua, wada'ataha untha, akawa amezaa mtoto wa kike. Lakini anasema alaysa dhakaru kal untha, mtoto wa kiume si sana wa kike. Kama tunavyojua katika ulimwengu wa Kiislamu, katika msikiti kama huu au msikiti wowote ule, mwanamke hawi imamu wa msikiti, bali mwanamke anaweza akawaswalisha wanawake wenzie katika mazingira maalum, katika wakati maalum. Kwa hiyo kisa hiki kinaendelea, ni kirefu, sitaenda nacho chochote, lakini ninachokusudia hapa kwa mujibu wa maudhui yetu ni kwamba Mama huyu ana sifa kwamba anayaongea haya tayari yeye alishafiwa na mumewe, tayari yeye ni mjane, tayari mtoto aliyezaa ni yatima. Na kwenye maudhui yetu twakusudia kuwazungumzia watu maalum ambao hawa wataka kuyengwa yengwa, kuhurumiwa, kusaidiwa, kuingiziwa furaha na mwanamke, kuletewa faraja na mwanamke, kutetewa haki zake na mwanamke, kupewa mapumziko mazuri na mwanamke. Nitangulie kuwataja hawa walengwa mapema ili kama safari yetu ya mazungumzo itaishia katikati, munisaidie kuchukua hii message, munisaidie kuchukua huu ujumbe, tukaendelee kuujadili kwenye jamii zetu, tukaendelee kuujadili kwenye familia zetu, ili tuone kwamba tuna mapungufu, tuna matatizo, tuna misiba inayowakumba wanawake, na wanaotakiwa kuwa wakombozi ni wanawake, wanaotakiwa kuleta faraja ni wanawake, wanaotakiwa kurudisha haki ni wanawake, wanaotakiwa kunyanyua thamani ya wanawake ni wanawake. Kwa hiyo walengwa maalum katika mazungumzo yetu ni wanawake maalum ambao ni wajane, ni wanawake maalum ambao ni wagane. Wajane ni waliofiwa au walioachwa, na walioachwa wanakuwa wajane wa muda maalum au muda mfupi, lakini waliofiwa nao pia ni wajane, lakini pia wanatakiwa waingie kwenye ujane wa muda mfupi au wa muda maalum, wasiwe wajane wa milele, wasiwe wagane wa milele. Wagane ni wale ambao hawajaolewa kabisa, itakuwa wana watoto lakini hawajaolewa. Lakini walengwa maalum katika mazungumzo yetu ni mabinti, yani mayatima. Watoto wa kiume waliofiwa na baba zao ni mayatima, watoto wa kike waliofiwa na baba zao ni mayatima. Lakini hapa twamzungumzia yatima binti, yatima mwanamke ambaye yeye ahitajika zaidi kupata faraja na utulivu na ukombozi unaoletwa na mwanamke. Lakini pia kuna maskini na mafukara wanawake. Lakini pia kuna waliotelekezwa na watu walioacha majukumu yao, watu waliozembea wakapoteza nafasi zao, watu ambao hawakuchukua wajibu wao wakawatelekeza wanawake. Lakini pia wako wanawake walioporwa na kudhulumiwa haki zao, walioporwa na kudhulumiwa haki zao. Lakini pia wako wanawake wenye mahitaji maalum, wako wanawake wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, wagonjwa. Tukisema walemavu ni jumla, kuna viwete, kuna vipofu, kuna mabubu, kuna viziwi na kadhalika. Katika mazungumzo yetu haya kwa muda mfupi, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, baada ya kutaja hao walengwa ambao walihitaji kurudishiwa furaha na wanaotakiwa kuleta furaha hii kwa mujibu wa maudhui yetu ni wanawake. Mada yetu inasema nafasi ya mwanamke kuingiza furaha katika maisha ya mwanamke. Tuingie sasa kuangalia aina za wanawake. Aina za wanawake, kuna mabinti. Mabinti hawa ni wasichana, walikuwa ni wadogo tangu ni wanawake tangu wakiwa wadogo, lakini wakakua wakawa tayari ni wasichana, ni mabinti. Pia wakishaolewa ni wake za watu. Pia wakichelewa kuolewa muda mrefu waitwa wagane, na wakiachwa au kufiwa wanaitwa wajane. Lakini pia kuna wanawake wanaitwa mama wakwe. Mama wakwe. Sasa mama wakwe, mwanamume akioa mwanamke atakuwa ana mama mkwe. Msichana akiolewa na mwanamume, yule mama wa mumewe atamwita mama mkwe. Kwa hiyo mama wako wako aina mbili.
Lakini pia kuna wanawake wanaitwa mawifi, mawifi. Lakini pia kuna wanawake wanaitwa mama odo, yani mama wadogo. Kuna mama wakuu au mkuu, kuna madada maukti, kuna mashangazi, kuna mabibi na makungwi na manyakanga, makungwi na manyakanga. Hawa nimewataja ili tukiendelea na safari yetu nyinyi muweke nukta na kuweka alama kwamba katika hao tuliowataja wako ambao wanaingiza furaha na wako ambao wanaingiza huzuni, wako ambao wanasimamia haki na wako ambao wanafanya dhulma. Kwa hiyo katika kuchambua kidogo kwa muda huu, nimependelea tuangalie pia mwanamke aliyejipendelea furaha ambayo sio furaha ya halali, kajipendelea ajipe furaha, furaha ambayo sio ya halali, na huyu ni Mraatul Aziz. Mraatul Aziz, mke wa waziri mkuu wa Misri kipindi cha Nabiullah Yusuf alayhi salam. Zulekha ni kisa maarufu, nyinyi mnakifahamu. Sikukusudia nikisimulia kisa hiki, bali niseme kwamba mwanamke huyu amejipendelea kujipa furaha ya haramu, lakini ikamkosti, ikamuingiza kwenye lawama, ikamuingiza kwenye tuhuma, lakini pia akashirikisha jamii ya wanawake wengine ili wawe mashuhuda kwamba kilichomkuta yeye kwa Yusuf kinaweza kumkuta mwanamke mwingine yoyote, na kweli kiliwakuta. Ukisoma kisa cha Nabii Yusuf na wale wanawake walioitwa kwenye karamu ya kuandaa vyakula vya shughuli maalum na wakaweza kujijeruhi vidole vyao. Hapa nilichokuwa nataka kukusudia ni kueleza kwamba kwa kupitia Nabii Yusuf, kupitia kanzu ya Yusuf, niache mazingatio kwa wasikilizaji na nyinyi mliohudhuria kwamba alalqamisi Yusuf awalan fihi kamisatul kadhbi wa fihi kamisatul sidqi wa fihi kamisu shifaa. Yani kwenye ile kanzu ya Yusuf ilikuwa ina sifa, kwanza ilikuwa ni kanzu inayothibitisha uongo. Nabii Yaqubu alayhi salam, baada ya watoto wake wakubwa wale kumchukua Yusuf waende naye kuwinda, kisha wakaja na kanzu yenye damu alkadhbi, ina damu ya uongo, damu ya uzushi. Wakamhadaa baba yao kwamba baba, mdogo wetu ameliwa na mbwa mwitu. Nabii Yakubu kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aligundua tu kwamba hii damu ya kwenye kanzu ya mwanangu hii ni damu ya uongo, kwa sababu chui gani au simba gani aweza kumrarua mtu amle nyama halafu kanzu nzima haijachanika popote, ina damu tu. Hadha kamisul damu alkadhbi, kanzu hii ilikuwa inaonyesha kwamba ina uongo wa watoto wa Nabii Yaqubu. Wa kamisu sidqi, na kanzu iliyoeleza ukweli ni pale Bi Zulekha Imratul Aziz alipomwambia Yusuf, haitalak haitalak, njoo huku bwana mdogo, njoo huku handsome wangu na kuhitajia. Yusuf alikataa kwa kauli yake akisema haiwezekani, mimi nimefanyiwa ihsani hapa nyumbani, hapa ni nyumbani kwetu ninalelewa, siwezi kufanya maasi, siwezi kufanya khiana. Ikabidi pia akurupuke, akimbie. Na kama amekimbia, anafika mlangoni, anakutana na bwana mwenye nyumba, kisharudi na Bi Zulekha yuko nyuma. Ghafla mwambia mumewe, unaonaje, ni adhabu gani ya mtu ambaye anataka kumfanyia mkeo ubaya kama sikupelekwa jela? Kwa Kwa vile ni mama na ni mwenyeji, yule mgeni hana kauli, japo alikataa na alikanusha, lakini ilionekana kwamba lazima hatua ichukue mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia miongoni mwa watoto wadogo ambao pale kwenye familia, akatoa kauli akasema, hebu iangalieni hiyo kanzu, ikiwa hiyo kanzu imechanika kwa mbele, basi Yusuf ndiye aliyetaka kufanya maasi. Ikiwa hiyo kanzu imepasuka mgongoni, basi huyo mwanamke ni muongo, ndiye aliyetaka kufanya tukio. Lakini kanzu ilipoangaliwa, ndugu zangu kina mama wapendwa na wasikilizaji watukufu, kanzu imechanika nyuma, kwamba ni mtu alikuwa anasevu, ni mtu alikuwa anaondoka anakimbia uasi, kanzu imechanika kwa nyuma. Hadha kamisu sidiki, kanzu hii imeonyesha ukweli wa Nabii Yusuf alayhi salam na imeonyesha uongo wa Zulekha. Lakini kanzu ya Yusuf imekuwa ni kamisu shifa, imekuwa ni tiba, ni nguo ambayo ni ponyo, ni nguo ambayo imeweza kumponya Nabii Yakubu alayhi salam. Zama zile watoto wake walipokwenda Misri kwenda kuhemea, kwenda kutafuta maisha, na Nabii Yusuf alayhi salam akawagundua kama wale ni ndugu zake. Matukio yale yamepita marefu, lakini mwisho akamwambia, hebu mtakapoenda kule mje na baba yenu, zamu nyingine mkija kuhemea mje na baba yenu. Akasema baba yetu ni mtu mzima sana, halafu ni kipofu. Akamwambia, chukueni kanzu yangu hii, mkifika mkimpiga nayo machoni, macho yake yataona. Kweli walipofika kule wakamkabidhi baba yao kanzu ile, wakampangusa usoni, macho yake yakaona. Ndugu zangu, nimegusa kisa hiki ili tuonyeshe kwamba nafasi ya mwanamke kuingiza furaha iwe furaha ya halali, kuingiza matarajio iwe ni matarajio ya halali. Baada ya kueleza hayo, nitaje haki ambazo zimepotea, haki ambazo zimepotea kwa mwanamke, ambazo haki hizi yatakiwa mwanamke mwingine achukue fursa, achukue nafasi ya kutetea na kuokoa na kumkomboa mwanamke, kurudisha furaha, kurudisha matarajio na kurudisha amani. Miongoni mwa haki ambazo zimepotea kwa mwanamke ni kudhulumiwa mirathi na mgao wa mali baada ya kuachana. Tukisema mirathi, ndugu zangu Waislamu, mume anapokufa mke ana fungu lake katika mirathi, kama ambavyo mke akifa kama ana mali, mumewe naye ana nafasi ya kupata fungu lake kwenye mirathi, kwenye mali za mkewe. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa haki ambazo wanawake wanapofiwa na waume zao wanakosa furaha, wanakosa haki ya mirathi yao, au wanapoachana na waume zao wanakosa kupewa zile stahiki zao, kupewa zile haki zao baada ya kuachana na waume zao. Haki ya pili ni haki ya mayatima kutupwa na kutojaliwa kabisa. Mayatima kutupwa na kutojaliwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, yatima kama tulivyosema awali ni watoto ambao wako chini ya balehe na wamefiwa na wazazi wao wa kiume. Ama mtoto akifiwa na mama yake haitwi yatima, bali anaitwa mkiwa. Mkiwa hana mtetezi. Kwa hiyo tunapotumia neno la jumla kwamba wanawake wanaodhulumiwa ni wakiwa, mayatima wasiopewa haki zao ni wakiwa. Kwa hiyo mayatima wamenyimwa haki zake, haki zao za malezi, haki zao za kuozeshwa na haki za aina mbalimbali ikiwemo haki ya kupewa elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali kwenye surati Al-Maun, baada audhu billahi minash shaitani rajim, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim Wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin. Allah anauliza, mmemuona yule ambaye anakanusha siku ya Kiyama? Mwamfahamu yule ambaye anaikanusha siku ya hisabu? Siku ya Kiyama imepewa majina mengi sana ukisoma katika Qur'ani. Allah anasema si mwingine anayekanusha Kiyama, fadhalika alladhi yad'u yatim, ni yule anayemsukuma yatima. Miongoni mwa kumsukuma yatima ni kuto kumjali mjane, yani mama yake huyu yatima. Miongoni mwa kumsukuma yatima, ndugu zangu, ni kumnyima makazi. Leo jamii yetu imeiacha sunna aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ana wakafili yatima kahataini fil janna, mimi na anayelea yatima tutakuwa kama hivi vidole viwili peponi. Sasa leo katika jamii yetu imekuwa ni fahari, imeonekana ni jambo la maendeleo kutengeneza vituo vya mayatima, na vituo vya mayatima vimekuwa ni dili. Kila mtu ambaye amekosa njia za kupata kipato anabuni SACCOS, anabuni taasisi, anabuni kikundi, anabuni NGO. Na unapoita ya mayatima lazima upate wafuasi, kwa sababu mayatima wengi wamekosa haki zao wakiwa mgongoni kwa mama zao ambao ni wajane. Kwa hiyo unapomtaja yatima yuko mgongoni kwa mama yake. Unapotaja maskini, miongoni mwa sababu zinazoleta umaskini ni kufiwa na wazazi wa kiume, ni kufiwa na wazazi wa kike, ndio vinavyoleta umaskini. Kwa hiyo yatima jumlisha ujane, unapata umaskini. Kwa hiyo nani waliopewa jukumu kubwa la kuleta nusura sasa baada ya kumsukuma yatima na kutokushughulika kuwalisha mayatima na kutokushughulika kuwalisha wajane na kutokushughulika kuwalisha maskini? Allah anawataja watu maalum wenye sifa maalum, asema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawakuta wenye kuswali. Ni wewe na mimi, ni wewe na mimi shangazi yangu, ni wewe na mimi shemeji, kwamba tunaswali swala tano, khamsa salawat, lakini hatuingizi furaha kwenye nyoyo za wajane, hatuingizi furaha kwenye nyoyo za mayatima, hatuingizi furaha kwenye nyoyo za maskini. Tuelewe kwamba tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa walionyimwa haki zao ni mabinti walioathiriwa na talaka. Talaka zinapotoka, watoto wa kiume ambao ni mayatima wanaweza wakasurvive, wataokota chupa, wataokota marambo, watakwenda kunyaa uono huko huko baharini. Lakini watoto wa kike wako kwenye kona mbaya, wanaweza wakakamatwa na watu wabaya, wanaweza wakanaswa na mafataki ili wapate mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye mazingira hatarishi kutokana na talaka, kuachana kwa baba na mama, kusikokuwa na mipango mizuri ya wapi watoto watakaa. Watakaa kwa baba, baba na mke wa pili au wanawake watatu na wanne, hawako tayari kulea mtoto wa mke mwenzao, hawako tayari kurudisha furaha kwa yatima wa kike. Mwisho ni kukosa uhuru wa kuolewa. Yaani wako wanawake wanataraji kuolewa, lakini kwa kuwa madada wengi, mamama wengi washaolewa mke wa kwanza, akipelekewa posa watakiwa uolewe mke wa pili. Yule mke wa kwanza anakoroma, anaweka biti kwamba hapa haingii mtu. Kwa hiyo tuna rundo la mabinti na wagane ambao wamekosa nafasi za kuolewa mke wa pili, kuolewa mke wa tatu, kuolewa mke wa nne, kwa sababu wenyewe washafunga milango yao na wanasema kwamba wewe umekosa wanaume, unafuata waume za watu. Sasa imani kama waume wote waume za watu, hawa waume wa hawa mabinti wape wako wapi? Ndugu zangu, Baada ya kuona kwamba muda wetu umeisha, zimebakia dakika chache tu kabisa, kuna haki pia imepotea, kuna haki imepotea ya watoto wa kike, mabinti waliokosa nafasi ya kuendelea na masomo na huku wameolewa. Anataka aolewe, aendelee na masomo, anaambiwa huwezi kuendelea kwa mfumo wa Wizara ya Elimu ya Tanzania, huwezi kusoma na huku umeolewa. Lakini wakati huo huo aliyetiwa mimba akimaliza kujifungua akaendelea na masomo. Hizi ni miongoni mwa haki ambazo zimekosekana kwa hawa mabinti. Niwaage wahudhuriaji wangu na niwaage wasikilizaji wangu, niwape kisa kifupi kidogo cha shekhe mmoja anaitwa Man Amila. Ndani ya hicho kisa tutamuona mwanamke mjane namna ambavyo ameshirikiana na wachawi, ameshirikiana na wanga kufanya mambo ambayo yataleta madhara, lakini madhara yale yalimrudia mwenyewe. Huyu shekhe anaitwa Man Amila. Kwa nini ameitwa Man Amila? Kila anapoanza mukaddima kwenye mawaidha yake anasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Man amila salihan, mwenye kufanya mema, falinafsihi, ni kwa ajili ya nafsi yake. Ukifanya jema lolote, faida unapata wewe mfanyaji mema. Wa man asaa, na mwenye kufanya madhambi, fa'alayha, madhambi hayo yanamwendea mwenyewe. Man amila salihan, katika mji wao kulikuwa kumetokea mitihani mikubwa ya wanga na wachawi ambao wanajulikana na ni waumini, lakini wao ni wanaogopa, wamefikia ni tishio. Man amila salihan, siku ya Jumatano akasimama msikitini, kamwambia imamu, imamu, tumechoka kuwaogopa watu kama tunamwogopa Allah. Naomba kesho kutwa Ijumaa baada ya swala tufanye dua maalum, tumshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, tuwakabidhi hawa wachawi na wanga wanaosumbua kwenye mji wetu. Na hawa watu ni waumini watatu, watu wazima watatu wanaoswali kwenye ule msikiti. Wakaona kwa kweli yule mtu jinsi anavyofanya amali zake, alivyokuwa mcha Mungu, yule kweli dua hiyo ikipigwa akiwepo yeye tumeangamia. Wazee wale usiku wa Jumatano wakaenda kufanya shura yao, wakasema bwana, sisi kabla ya Ijumaa tuhakikishe Man Amila tunamuondoa duniani. Twamuondoaje? Wakasema tupeleleze mahali anapopata chakula. Kama mnavyojua mtu akiwa hana mke ni darwesh, anakula kwenye magenge. Wakagundua mahali ambapo anapopata chakula. Mwenye genge lile, mwenye mgahawa ule ni mama mjane ambaye ana watoto wake wawili wa kiume. Baada ya kufiwa na mumewe, wale watoto wameenda kwa mjomba wao. Man amila salihan, siku ya Alhamisi asubuhi, kawaida anaenda pale akapate chai, lakini mama mwenye mgahawa anamuona mzee amekuja na begi lake. Haya bamko, unaelekea wapi? Amwambia leo mimi naenda zangu Maramba, nimepata taarifa kwamba kuna ufunguzi wa msikiti kesho Ijumaa, nitaswalia Maramba. Amwambia baba, mbona unataka kuniangaza? Kwamba yule mama yule alifuata na wale wachawi usiku, akaambiwa bwana, tunakupa sumu hii na shilingi 500,000 hizi, uhakikishe kwamba bwana unampikia rosti vizuri, maharage ya shatashata, anakuja anajipiga hapa, tunammaliza kabisa. Kweli mama yule akaandaa chakula akakitia sumu tayari. Asubuhi man amila swalihan anakuja ili amalizwe. Bamko, haya karibu ishakuandalia. Amwambia, oh mama, leo ni Alhamisi, nimeamka na suna na nina safari ya Maramba, kuna ufunguzi wa msikiti leo mama, mimi sitakunywa chai. Mama anatetemeka kwamba tayari nishaandaa kimbunga cha kumuua huyu, itakuwaje? Chakula hiki atakula nani? Na hela 500,000 nishapewa na wale wachawi, kama huyu hakufa wataniua mimi. Man amila swaliha, shaanza safari, anaondoka. Mama anamwambia basi baba, nakuomba radhi, kitumbua si andazi. Kama wewe umefunga basi chukua hizi chapati, angalau ukifika Maramba magharibi imekukuta, hata kama ni mtapa utafuturu. Babu man amila swalihan akazichukua chapati zile akaziweka kwenye begi. Anatembea kama hapa Tanga mjini mpaka Amboni, anakutana na mayatima wawili ambao ni watoto wa yule mama mwenye lishe.
Ambao wako kwa mjomba wao wanakutana na babu yao mani amila swalihan, wakampa salamu. Babu, unavyotuona sisi tumetoka kwa mjomba tunakwenda mjini kwa mama, hapa tulipo tuna njaa babu, hatujiwezi, tupe ulichokuwa nacho. Kama jamani, mimi hapa nilipo mimi nina safari, wala sina chochote, hata usafiri sina, naenda wa mguu. Babu, tafadhali tusaidie, sisi ni mayatima, sisi wajukuu zako, na wewe ni babu mzuri. Tayari babu akapata huruma, akatoa zile chapati akawagea wale watoto. Baada ya kuzila, mtoto mmoja akakutwa na kifo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa na pale mtoto mmoja akanusurika, akawaishwa hospitalini, maisha yake yakaokolewa. Kisha akaulizwa, ma asabakum, nini kimewasibu nyinyi? Akasimulia kwamba sisi tumetoka kwa mjomba vizuri, asubuhi mapema tumekutana na babu man amila swaliha, akatupa chapati. Baada ya kuzila ndio kaka akapoteza maisha, akawa ni mwenye kufa. Kwa hiyo watu mjini wanafanya mazishi ya kumzika ule marehemu ule kijana, lakini wanamngojea man amila, kwamba kule aonekana ni shehe, aonekana ni mcha Mungu, kumbe ni jichawi kubwa kabisa. Kwa hiyo siku man amila anarudi, anakuta kikao kimekaliwa, yeye anaswali, kisha anaambiwa, bwana, wewe tayari hapa umtuhumiwa, umeua, umewapa watoto chapati, mmoja amekufa, mmoja amenusurika. Akasimulia kisha namna alivyoondoka siku ile mpaka ameenda, ikajulikana kwamba yule mama hata ile siku ya mazishi watu wanalia, watoto wamekufa, ana yeye, jamani, zile chapati ningejua nisingezifanya hivyo. Hapa kwani chapati umezifanyaje? Ah, niacheni jamani, uchungu wa mwana anajua mzazi. Kwa hiyo ikaonekana yule mama ndiye aliyeua watoto wake mwenyewe, alikusudia kumuua man amila, lakini man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya wema kwa ajili ya nafsi yake, wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya uovu utamrudia mwenyewe. Mama yule ameshirikiana na wachawi, lakini matokeo yake amemuua mwanawe mwenyewe. Ndugu zangu wasikilizaji na ndugu zangu mliohudhuria, na kuachieni mada hizi mkaendelee kutafakari, lakini mwisho wa yote, kama Allah atajalia, viongozi wangu hawa wenye ratiba hii watakuja kuandaa jambo lingine kama hili, tutakuja kueleza wama baada dhalika, ni jambo gani la kufanywa ili tuweze kuleta nusura ya wanawake, kuwapa elimu sahihi, ili waingize furaha kwenye nyoyo zao, waingize furaha kwa wajane, waingize furaha kwa mayatima, na wahusika ni jamii nzima kwa ujumla, kutoa elimu sahihi katika malezi na maadili ya Kiislamu, walimu, wazazi na jamii pamoja na serikali kuweza kushirikiana. Wa ila huna wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.